Na huyo Vero si alisafiri tu, kwani alikwambia kwamba amekuacha? Na hiyo kazi ni ya cheki. Si unanijua? Kazi ngumu sana.
Sijaona barua wala ujumbe wowote wa matamshi au maandishi kwamba kaka, mi nimekuja kupumzika kwa siku kadhaa, shemeji yako kaniruhusu, kanipa ruhusa nije kupumzika hapa siku 3, kisha nitarudi. Na kuona upo kimya, unapika unapakua, sielewi. Embu niambie, yani imekuwa kuwaje? Ama mmegombana? Ili kama kuna ugomvi tujue jinsi ya kusuluhisha. Sisi ni watu wazima. Mi nataka kujua tu hilo, yani umekuja kujaje na kuna nini? Kama hakuna ugomvi basi.
Mwenzako nakurudia, tuishi tena kama zamani, kesho tutangaze ndoa. We mchumba mchumba zamani, mwenzako nakurudia, tuishi tena kama zamani, kesho tutangaze ndoa.
Poa Vero mpenzi wangu, mbona umeniweka nakaa karibia lisaa hapa na kusubiri, shida nini? Ndo kwanza unazidi kuniroga. Najua tumepitia mambo mengi sana, uliondoka na umerudi. Yote kwa yote, mimi nachokuomba tuendelee kuishi kama zamani na ujirekebishe. Mimi nipo tayari kwa ajili yako wewe, nipo tayari kwa lolote lile, kwa sababu nakupenda sana Vero.
Ni kweli, lakini.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu, fata sheria hii, sio haki. Mwenyezi Mungu hapendi hivi. Hii ni zinaa, umeshaambiwa. Ya hayuhalladhina hamanu watakurubu zina, enyi mlioamini msikaribie zinaa, fata sheria. Mimi yule ni dada yangu, ni mdogo wangu, mimi si mchungi yule, ila fata haki. Sisi familia yetu hatukuzaliwa katika misingi hii ya kusimama vichochoroni. Fata haki, njoo nyumbani, fata sheria. Mimi nikukabidhi mdogo wangu kwa ndoa, sio sheria hivi. Yaani si kwa dadangu, hata kwa mwingine uogope, ni dhambi. Zinaa ni dhambi. Hakuna imani, hakuna dini ya mtu binafsi ya Mungu inayoruhusu zinaa. Kitabu gani hicho kinasema hivyo? Sio haki. Na kuomba nisirudie tena kukukuta na dada yangu mdogo wangu vichochoroni. Kama unampenda basi fata sheria, mimi nakukabidhi kwa haki, ukaishi naye vizuri. Unaona, hakuna raha ya kula chakula na mboga ya wizi, huna raha nayo, kwa sababu ukimsikia mwenye nayo lazima ufiche bakuli chini ya uvungu. Ila
Maana nimekuja hapa nimegonga hodi, nimejitahidi kugonga hodi na kuta kimya. Uko poa?
Ingine yani ni zaidi ya matukio kama sio matano sita yanakukuta, alafu unapokukuta katika hali ya tofauti, napokuuliza unasema utaniambia na kuacha. Kila siku hivyo hivyo. Leo haiwezekani. Leo niambie kabisa nijue shida nini. Yaani hatuwezi kukubaliana hapa leo hali mtu haogi mtu mpaka uniambie. Haiwezekani. Kila siku nitakwambia, nitakwambia, nitakwambia. Alafu kwa nini wewe tu majanga yasiishe kwako tu kwako tu kila siku? Leo niambie kinachokusibu nini, ili kama ni cha kuisha leo leo muda huu huu kiishe. Familia moja.
Yaani kaka, sasa hizi nimechanganyikiwa kabisa na nashindwa ni nianzie wapi nimalizie wapi kaka. Yaani kuna kitu kimenichanganya kaka. Yaani nashindwa nianzie wapi ili nikwambie kakaangu. Yaani nashindwa kabisa. Ndio maana yaani nashindwa hata kuvumilia, najisikia maumivu kaka.
Hapa kulia machozi yana sehemu yake. Umeelewa? Machozi yana sehemu yake. Kama kwenye msiba tu Mwenyezi Mungu anatukataza tusilie, nafikiri hiyo sehemu ya machozi ni sehemu gani? Kwa sasa hapa cha msingi wewe niambie shida nini, tujue cha kufanya nini. Sio kesho wala baadaye wala kesho kutwa, ni muda huu. Au ukiniambia nitakwambia kesho kutwa, afu mimi nimekufa usiku inakuwaje? Utamwambia nani? Ni sawa mtu umemzika na pete za dhahabu, si unataka watu wakafukue usiku? Sasa niambie shida nini? Nakusikiliza.
Yaani kaka, kinachonisumbua mimi ni mapenzi. Ni mapenzi tu ndo ambaye yananisumbua mimi kaka. Yaani mapenzi ndo ambaye yananiumiza kaka.
Sasa wewe unasema mapenzi ndio yanakuumiza, unajua shida nini mpaka hayo mapenzi yanakuumiza?
Bado sijui kaka, mimi kosa langu nini? Mimi kuwapenda watu ndo kosa kaka? Mimi sijui nakukosea wapi kaka.
Ndo unisikilize nikwambie, ndo unisikie mimi kaka yako nikwambie. Kwanza acha kulia. Kulia sio solution. Watu wanalia sana misibani. Ingekuwa kulia ni solution, hakuna kitu kingechokuwa kinaitwa kaburi kwenye hii dunia. Kwa nisikilize kwanza.
Inauma kaka.
Uache kulia basi, unisikilize kwanza mimi. Nisikilize kwanza mimi nachokuwa. Unajua kwanza kwenye hii dunia wanaoteseka au tunaoteseka na mapenzi ni wengi, sio peke yako. Mimi mwenyewe kakako nimeteswa sana nayo mapenzi. Lakini kuteswa na mapenzi na sisi tunataka sisi wenyewe. Yaani kwanza tunapompenda mtu hatutumii akili. Umeelewa? Hivi kwa nini uwanjani wachezaji wanakuwa 21 au tuseme timu moja inakuwa na wachezaji 11 afu anayeonekana man of the match anakuwa mtu mmoja kwa sababu gani? Muangalie mchezaji wa Yanga huyu Clement Mzize akifunga goli anafanya hivi, yaani anakuambia tumia akili. Lakini sisi tunavyoendea mapenzi tunatumia macho, ndio maana tunafeli. Wewe dada yangu, mapenzi hujui. Nikuchane kwanza ukweli, mapenzi hujui. Na katika kupenda kwako wewe dadangu hutumia akili, huwa unatumia macho afu na mbio unakurupuka. Lakini laiti kama ungetumia macho na akili vizuri, usingeteswa na mapenzi. Mwana haujatumia akili katika kupenda. Wanaume tuna tabia moja, huwa tunaangalia mwanamke, yani huwa tunamuangalia mwanamke anavyokuja kwenye mioyo yetu.
Haya ni kawaida. Pia nimeshaamua kukupenda wewe mtoto wako. Kwa hiyo vitu kama hivyo vitatokea hivyo, mimi ndio kwa kipato unachokipata.
Ni kweli, lakini nashukuru. Ni mwanaume pekee anayekuona mwenyewe upendo wa dhati na.
Na huyo Vero si alisafiri tu, kwani alikwambia
Mama,